Pamoja na mazuri ambayo TRA imeendelea kuyafanya, lakini imeonekana bado pia kuna changamoto ya watu kwenda petrol station kuchukua mafuta, lakini risiti wamekuwa hawazitilii mkazo mkuu.
Ya, ni kweli unachokizungumza ndugu mwanahabari. Utamaduni wa watu kuchukua risiti au kudai wanapofanya manunuzi unaonekana ni mgeni sana katika mazingira yetu, kitu ambacho hakipaswi kuwa kitu kigeni. Ni kweli ukipita katika petrol stations nyingi utakuta kuna mapipa yana risiti pale. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba mtu amechukua mafuta lakini hakuchukua risiti yake. Na hiki ni kitu muhimu kwa ajili ya kumbukumbu zake. Yeye kama mfanyabiashara, mtumiaji wa mafuta, inamsaidia kujua matumizi yake ya kila siku, lakini pia inamsaidia kutambua gharama zake za biashara kama ni mfanyabiashara. Lakini na kwa kufanya hivyo inawasaidia pia kutekeleza matakwa ya sheria, kwa sababu sheria inasema kwa mtu ambaye hatoi risiti kuna adhabu yake, asiyechukua risiti kuna adhabu yake. Kwa kila mtumiaji wa vituo vya mafuta anapokwenda kuchukua pale haweze kuchukua risiti yake kama kumbukumbu yake. Lakini pia inatusaidia sisi mamlaka ya mapato, kwa sababu mtu mwingine anaweza akaenda pale asitambue kwamba risiti zinatolewa ama hazitolewi. Mtu anaweza akatoa mafuta asitoe risiti, lakini atakuonyesha kwenye pipa kwamba zimetolewa hizi hapa. Lakini kama watu watajenga utamaduni huu wa kuchukua risiti zao, itatusaidia sisi pia kucontrol, kuhakikisha kwamba matumizi ya mafuta yanakwenda sawasawa na matumizi ya mashine za kielektroniki. Na ninadhani isiishie tu kwenye swala la mafuta, hata mauzo ya bidhaa zingine katika masoko yetu na maduka yetu bado ipo changamoto ya utoaji wa risiti. Kwa Watanzania tuamke, tuone kwamba kadiri tunavyo dai risiti, tunapofanya manunuzi au mauzo tukatoa na kudai risiti, ndivyo tunavyoisaidia nchi yetu kuhakiki mapato yake na hatimaye kuweza kugharamia shughuli za kijamii na shughuli zingine za maendeleo kwa ujumla. Risiti hizi zinawasaidia pia wafanyabiashara. Wapo wanaolalamika kwamba tunawakadiria kodi kubwa kuliko uwezo wa biashara zao. Lakini kama wangekuwa wanatoa hizi risiti, ni ushahidi wa kutosha kabisa kwamba biashara yangu inaweza kuzalisha kiasi hiki na kwa hiyo kodi halisi ni hii, kwa kutumia hivyo vielelezo vya risiti. Na ofisa wa mamlaka ya mapato hawezi akaja akatoza kodi ya kukadiria, kwa sababu utakuwa na vielelezo vyote vinavyoonyesha ukubwa wa biashara yako na mapato ya biashara yako. Kwa hiyo utatozwa kodi halisi unayostahili kuilipa. Kwa nitoe wito kwa kweli kwa kila Mtanzania katika nyanja zote za uchumi waweze kuwa mabalozi wazuri wa kudai risiti, lakini pale wanapouza pia watoe risiti kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Adhabu ya mtu ambaye hachukui risiti inaweza ikawaje kwa haraka haraka?
Sheria imeainisha milioni 3 kwa mtu ambaye hatoi risiti, lakini pia imeainisha milioni 2 kama sitakosea kwa mtu ambaye hachukui risiti, hadai risiti.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.